To my channel. And also press this bell icon.
Anakwenda kucheza mpira ule pale sasa ni Sop yule. Haya, sikiliza hiyo. Jivuta moja mbili tatu. Naingiza moja ndefu kule, anakwenda kule vile kwa toka nje, kuna kwa nini ile? Kona. Ilikuwa ni hatari kweli kweli. Kwa ni kona nyingine. Sop anakwenda kupiga kona nyingine hiyo. Dakika na 23. Kanda maalum kule Musoma zinapatikana kwa uzuri kabisa hizi. Isa Jumanne senior driver anasema nipo Tarime huku. Kanda maalum huku. Tarime kwa mashemeji zangu. Maana nimeoa kwa Tarime. Haya. Inapigwa kona ile katika lango la timu ya Yanga, juu juu na kwenda juu kwa katika hatari mpira pale ule bado tena Msanda anafika kule anapoteza mpira kule anawahi tena kule nani Aziz Ki. Ki amekwenda kule sawinga ya kulia kule. Pacome anakuja winga kuchana anakwenda Mzize anakwenda Mzize anakwenda Mzize anakwenda Mzize anakwenda sijui kama atawakosa. Anawakosa. Nimekuwa kawaida yake Mzize. Goalkeeper Mohamed Mustafa anaucheza kwa mguu mpira ule pale ule inakuwa ni kona. Inakuwa ni kona. Ilikuwa nafasi ya wazi ile. Nani anakwenda kupiga kona ile pale ni Aziz Ki kutoka upande wa kaskazini magharibi mwa uwanja. Itakuwa ni out swing corner, anapiga kwa gula lake la kulia hapana shaka. Ameshapiga moja ndefu na ruka juu kwa ndosha katali bado kule. Mudathir anapiga moja nje kule upande wa kaskazini natoka nje kwenda kwa goal kick. Haya, PBZ wakala ni nafuu na salama kabisa. Piga nyota 150 nyota 40 reli PBZ Mobile Bank huduma. Anauficha kule na kwa chini ile anasema ni madhambi. Aucho ule pale anafanya madhambi na kwa ni foul. Dabu analalamika pambana hatoi kadi kwa Arajiga namna gani? Na kwa ni foul inapigwa karibu na semi saiko lango la timu ya Yanga. Kuelekea lango la Yanga upande wa kusini mwa uwanja. Sikiliza foul inapigwa hiyo sasa kuelekea lango la timu hii ya Yanga Afrika. Nana anakwenda kupiga yuko Fei Toto pale. Fei Toto anakwenda kucheza mpira ule pale ule. Yuko pia Sop. Dakika inakwenda 26 na hii ni TBC Taifa ikiunguruma kutoka uwanja wa New Complex ya Man. New Amaan Complex. Sikiliza foul hiyo. Haya. Anapiga moja ndefu na babatiza huko na Katari mpira ule pale katika lango la timu ya Yanga. Anapiga ndefu tena huko sasa bado kia nao tena huko. Nani Lomalisa anapiga moja ndefu hakuna mtu anawahi huko Mendoza. Fuentes. Control mpira pale Mendoza. Anacheza kule kwake huko na kuna Yaya Zaid. Kwake tena Mendoza huko kwake tena huko yani Kibangala kwake Mendoza. Mendoza na mpira. Anacheza kule katika limbo kwa Kabite Geko Mutasingwa. Anamwacha mpira kule Fuentes Mendoza kule tena kwake huko Yaya Zaid anapiga zinzuka chenga huko ananyang'anya mpira kule. Yanga anakwenda kule Mzize anakwenda kule kwake na Kilema anakwenda kule Aziz Ki. Kina mpira kina anafunguka kule. Kama nyani yuko hewani anachuma embe. Goalkeeper Mohamed Mustafa anaucheza mpira kule anapiga kofi mpira unatoka nje kwa ni kona ishapigwa haraka haraka huko nje katika hatari. Goalkeeper amenifurahisha kweli kweli huyu Mohamed Mustafa. Kwa kona la kushoto akaupakua mpira ule anakwenda kule sasa kwa Jibri. Anakwenda kipa Junior anapiga moja ndefu mpira pale anabatiza mpira unatoka nje kwenda kwa nini ile pale ile. Goal kick. Ilikuwa ni hatari kweli kweli Aziz Ki maeneo yake hapa akajinyosha goalkeeper kasafiri hewani yule. Akalala horizontal ile. Akaucheza kwa kofi mpira ule kwa kona lake la kushoto kwa nje na kwa kona ile Mohamed Mustafa huyu. Ametoka ile Hilali ya Sudani huyu. Fanya kazi kubwa sana. Makipa wachache wanasafiri kama zile hewani. Pia Mbwembo anaijua hii. Yuko pale Chanika. Nenda mlango wa zamani ule wa Simba na Toto Afrika ya Mwanza na Lipuli na timu kadhaa za hapa Zanzibar. Akicheza kama ile atamtaka ubaya kwao Maneno Mango. Anachukua mpira kwa Clement Mzize, Mzize anakwenda Mzize anakwenda Mzize anakwenda Mzize anakwenda kule. Anaucheza kule kwake huko na anacheza mpira pale sasa huko ni Pacome.
Wameshabadilishana tena hapa, yeye na Aziz Ki. Interchanging of the position. Au wana swap kutoka kushoto kwenda kulia, yani kaska Lomalisa na kwenda Lomalisa na kwenda Lomalisa na kwenda Lomalisa, mpira kule sasa. Natoka magharibi na kwenda mashariki, natoka mashariki na kwenda magharibi. Anachukua Clement. Nane wewe anakwenda Mzengeli, anapiga ndefu ile pale, lakini mpira unatolewa nje kwenda kurusha ule. Utarushwa kuelekea katika lango la vijana wa timu hii ya Azam, dakika na kwenda na 28. Narusha mpira kwenda Lomalisa huku sasa na control kule Pacome Zouzoua, Zizwa anakwenda kule Zizwa. Gonga nyuma kule katikati ya dimba kwake huku Dickson Job sasa. Atola. Shagonga kule kwake nani? Mzize. Poteza mpira pale, bado nao tena Mzize kule kwake Aucho. Dakika 29 na kwenda. Bado milango ni migumu kwa timu zote mbili. Anaucheza huko mpira kule Mzengeli sasa. Anamwachia huko sasa huko Baka. Kwake huko Lomalisa. Lomalisa anachukua mpira kwa Lomalisa, Joyce Mtambala kule kwake huko nani anacheza Pacome kwake tena Baka. Baka na mpira moja tena kule Pacome. Pacome na mpira. Pacome na mpira. Pacome na mpira, anaangalia cheza wapi, anakwenda Pacome. Pacome katika dimba huko anacheza kwake Aziz Ki. Aziz Ki na mpira pale sasa huku. Azizi anazunguka bado huko sasa kwake Pacome. Pacome na mpira, Pacome anaingiza tena kule kwake Mudathiri kule anakwenda kule lakini akataliwa huko katika na kwa foul. Yahya Zayd anafanya madhambi karibu na semi circle la lango la timu ya Azam na mpira utapigwa kuelekea lango la timu ya Azam. Shabiki wanatufuatilia kwa wingi sana hapa. Kuna Kulwa Manyehe. Kulwa Manyehe pale Dodoma anasema TBC Taifa tunafuata vizuri kabisa. Rama Shop wa Kisarawe yuko uwanja wa Amani akishuhudia pambano hili. Mzee Maharage pale Magomeni anafuatilia kwa makini akitakia Azam ushindi katika mchezo wa leo. Eric David na Mpesia wa pale Vikindu maeneo ya Mkuranga pamoja na Gabriel Yota Mwansasu kompyuta wa pale kwa Mtogole, fuatilia kwa makini pambano hili akitakia ushindi Azam katika mchezo wa leo. Na pale Arusha Angelo Moleka anatakia Yanga ushindi katika mchezo wa leo. Inakuwa ni foul na pigwa kuelekea lango la timu ya Azam. Aziz Ki anakwenda kupiga mpira ule hatari sana kwa mipira hiyo, sikiliza hiyo. Piga kule! Konga wa mkono kipa anacheza. Kwa mara nyingine tena Mohamed Mustafa anapakua mpira pale unatoka nyuma nyavu kule na inakuwa ni kona ile pale. Kipa maridhawa kweli kweli huyu. Nantia nyegezi kweli huyu au mdadi. Haya, sikize foul kona hiyo inapiga ndefu katika lango la timu ya Azam na kwenda ndefu katika hatari mpira pale ule na Fei Toto bado anao tena kule Atola. Kwasi anaingiza moja ndefu kule hatari kule. Cheza kichwa kule katika hatari mpira ule pale ule. Yeah, zaidi ule pale ule. Haya, tuliwa mpira nje kuna kwa kurusha ule. Dakika za kusondoka ni 31.